Ibada hii ni ibada ya kuumba, ni ibada ya kufungulisha vitu vilivyofichika au vilivyofunikwa. Ni ibada ya kufungua ukurasa mpya katika maisha yako. Na vile vile ni ibada ya kuinuliwa kiwango kingine. Bwana asifiwe sana. Efeso 3:20 inasema kwamba tukuzwe Baba Bwana wetu Yesu Kristo, awezaye kutenda mambo yote makuu. I love that. Can you declare, my God can do all great things? Hallelujah. There is no limitation. There is no restriction to God. He's able to do all great things beyond what we can think, beyond what we can ask. Meaning, it's not only what we ask God, God does exceedingly abundantly above all that we can think or we can even ask. Let me ask a very simple question. Ni nani aliomba apewe pumzi kuanzia asubuhi mpaka jioni? Did you pray for the breath? Did you pray for breath? So he's doing exceedingly abundantly above all that you can think or you can ask from him. Meaning the God that we are serving, Mungu tunayemtumikia, Mungu mkarimu. Ndiye Yesu makofi mengi mazuri. Yeye ni Jehova Jireh, anatosheleza, na yeye ni Mungu mkarimu katika yote. Siku wa leo nataka tuangalie jinsi ambavyo tunaweza tukaleta order where there is disorder. Praise be God. Maisha mara nyingi inapatikana na disorder. Whether you like it or not, whether you invite it or you don't invite it, disorder will come. Maandiko inasema hivi, nami nilikuwa nimepanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri sana. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? This is a question. Na maisha ya watu wengi yamejaa maswali. Why? Why me, Lord? Why this situation in my life? Kwa nini umeruhusu haya kunitendekea mimi? Maandiko inasema kwamba mpanzi alipanda mbegu mchana, lakini yule mwizi akaja akapanda mbegu mbaya usiku, na zile mbegu zikamea pamoja. Naye Kristo anasema Mathayo 15 mstari wa 15, kila mbegu ambayo Baba yangu wa mbinguni hakupanda lazima ing'olewe. Glory be to God. Hatutaishi maisha ambayo hatukutarajia kuwa nayo. Hapa jamaa anasema Mungu amepanda mbegu nzuri, amekwisha kuipanda, na hiyo mbegu nilikuwa nzuri sana, ilikuwa nzuri kabisa, na amepanda mzabibu uliokuwa mwema, lakini alipokuja kuutazama, ulipomea ulikuwa ni mzabibu mwitu. Two things: your life can be hijacked. Your direction can be diverted. The seed that you have sowed, the destiny that God has always wanted for you can be diverted. And that is what I want us to handle today. Every confusion in your life, it must be brought into order in the name of Jesus. Hebu nyosha mkono wako sema, kila mbegu mwitu iliyopandwa maishani mwangu ninaikataa katika jina la Yesu Kristo. Kila maisha siku maisha yangu usiku wa leo nimeyakataa katika jina la Yesu Kristo. The book of James chapter 4 and verse 7 inasema hivi, mkaribieni Mungu, Mungu atawakaribia nyinyi. Leo tumekaribia Mungu. Yeah, amen. Sema leo tumekaribia Mungu. Tumekuja kumuomba. Hallelujah. Na anasema kwamba pinge shetani. I want to show you how you can bring your life in order.
Yes, there is disorder. You can bring order in life by resisting the devil. To God. Resist the devil. Mpinge shetani. Si mambo yote ya kukemea. Kuna mambo ya kukataa. Mpe mtu ambaye mwambie kuanzia leo jifundishe kukataa. Hallelujah. Praise be to God. Psalms 118 verse 17. Are you getting something? Are you getting something? Si mambo yote I bind, I pull down, I destroy. Kuna situations in life that you need to resist and put things in order. Ukienda kwa duka upate hii maji imewekwa hivi, what will you think? Huh? Enda upate mwenye duka amepanga maji yote. Is this thing in order? Huh? Can you speak your life out? I want to hear from you. But get water. But it's in order. Mimi sijakataa wewe ni Wangari, lakini maji yako imegeuzwa up down. Together. I'm not talking about binding the devil here. I'm not talking about destroying. When it comes to put things in order, we speak by either confirming or resisting what is in existence. You are supposed to say, this bottle is not in order. It must be in order by turning it upside down. Na maombi ya kupinga. Kila silaha iliyoundwa kinyume changu haitafaulu. Haujaharibu kitu, lakini umepinga. Let me tell you something. What you resist has no power to exist in your life. Lift your right hand today and declare, from today, I decree and declare, everything I resist, it has no power to exist in my life, in my kingdom, in my house, in my territory. Wherever I go, I resist the devil in the name. Mpatie Yesu makofi mengi mazuri. Hebu mpatie Yesu makofi mazuri. Nipe keyboard wewe. Hallelujah. We need to know what we are doing. Psalms 118 verse 17. Can we go there? Umefika pale? Daudi hakemei, Daudi havunji, haangushi, habomoi, lakini mtu alikuwa amekuja akamwambia you will die. Kuna mtu alikuja akampangia njama akamwambia you are going to die. You are going to be finished. Kabutu. Hallelujah. Are we together? Look at what David says. He resists. He speaks contrary to what had been spoken. My God. Maneno yatakayokaa juu ya yako ndiyo yatakayoamua ni nini kitakuja kwako. Words are seeds. If they are sown upon your life, they will grow to become what has been spoken. Never ignore any negative word that people speak or have spoken over your life. Even if it is joke, there are no jokes in the spiritual world. Can you declare, I cancel every joke? Hallelujah. Hebu shikilia hii kwa kichwa chako. Kichwa chako ni flat ama ni off? Sawa. Glory be to God. Nachukua makaratasi. I want to show you what words do. Na kuwekea kwa anga yako. Chop. Mtu ametoa masi. Na kuwekea kwa anga yako. I want to show you these things have been put upon him. But Remember, words are not visible. They are existing. Words are not visible, but words cause actions to take place. Are we together? Na wewe hatua baada ya hatua, ndiposa uweze kugeuza kile kiko kwenye anga yako. Mtu ataokota maneno, you will never prosper, you will never marry, you will never make it in life or in business. Inatupwa si wewe lakini inakusanywa. Zinaambia in the spirit hakuna nini? Hakuna nini? So lazima niseme si yeye ndio iwe si. Hiyo mambo yote inaletwa. Sasa huyu anaoga vizuri, anajipaka ambi. Ambi bado iko. Iwe ulipata ambi kweli? Wewe ulipata ambi. Ambi. Ambi sisi tulipata. Ha? Ha? Ati amba, si amba, ambi. Ilikuwa inaitwa ambi. Kulikuwa orange na ya blue. Ile mtu alikuwa anajipaka hapa, anakuwa hapa brown huku. Anga yako inaweza ikawekwa vitu. Mtu anaweza kukupandia neno kwamba hutawahi kuolewa, hutawahi fanikiwa. Opportunity ziko, umesoma, umeendelea, lakini kuna kitu kilicho katika ulimwengu wa roho hakionekani, hakiguziki, lakini kinafanya mambo yaonekane. Making sense? Sasa katika ulimwengu wa roho unastahili kuja kwenye anga hiyo. Matthew 15 verse 13. Huyu ni Yesu anajibu, anasemaje?
Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni
Kila pando ambalo Baba yangu wa mbinguni hakulipanda litang'olewa.
litang'olewa.
Na nani? Nani atang'oa? Kuna watu wanangojea Mungu ang'oe. Kazi ya Mungu kung'oa, hiyo kazi ni yako katika jina la Yesu Kristo. Hebu jiwekelee mkono, sema kila pando ambalo Baba yangu wa mbinguni hakulipanda, siku wa leo ninaling'oa katika jina la Yesu Kristo. Pando la umasikini, pando la kukataliwa, pando la magonjwa, pando la kung'ang'ana, ng'oka na kung'oa toka kwangu, na kung'oa toka kwa nyumba yangu, in the name of. Sasa haya maneno yako kwa anga yako, na unapokuja unasema kila roho ya takataka nimekung'oa, inatoka. Glory be to God. Kila roho ya uchafu nimeitoa. Praise be to God. Maneno yanafanya actions. Are we together? Words make actions. Mambo, mambo, poa, poa. Are you getting that? Inaanzaga maneno ndio inaleta matendo. Sasa unapokuja katika ulimwengu wako wa roho, kila msingi wa uharibifu, kila msingi wa mbegu mbaya ninaubomoa, ninauharibu, ninauangusha hivi kwamba haitapandwa tena kwa anga yako.
Wala hata usiku wa manane.
Look at that.
Akaondoka katikati ya usiku,
Akaona saa ngapi?
katikati ya usiku
Wala mnalala ngororo, ngororo kuanzia saa 2 mpaka saa 2 asubuhi. Kuna kitu unapoteza maishani mwako. Uwezo wa kung'oa unapatikana wakati mtu anaomba saa 6 ya usiku. Na leo ninakupatia changamoto. Kama kuna kitu kinamea kwa maisha yako, amka usiku wa manane, kitaondoka. Aha.
akishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili akaing'oa pamoja na komeo
Aha. Aha. Akaingoa, alilala mpaka saa ngapi?
usiku wa manane.
Ngoja kwanza. Unajua shida yenu ni kujifanya wazuri na hamjui.
Alilala kutoka mpaka saa ngapi? Ha? Ilipofika usiku wa manane akafanya nini? Akaamuka. Let me show you something. Can we go to Psalms? Mnapenda maandiko. You shall know the truth and the truth will do what? Will set you free. Hakuna mbegu mbaya mchana, mbegu mbaya hupandwa usiku. Na mũguĩ wa ũtukũ ũcokagĩrio harĩa weka atĩa? Kama inapandwa usiku itang'olewa. Hallelujah. Usiku na 444. Psalms 119. Nataka kuonyesha mtu aliyekuwa anaamka usiku wa manane. There. Do you love scriptures? Do you love the word of God? You shall abide in my word, and my word shall abide in you. Then you shall become my true disciples. Then you shall know the truth. Then the truth shall set you free. Leo tunaanza kung'oa hapa na mpaka usiku wa manane tutang'oa. Enda uweke alarm simu yako. It's okay? Na wale mnajua kuweka alarm ya Roho Mtakatifu uweke. Umwambie kuamshe, uamke usiku, uombe. Between midnight, saa 6 usiku na saa 7, hayo ndiyo masaa ya kung'oa. Maana wengine wenyu mko na forest ya vitu vimepandwa. That's why your future is bleak. That's why you're not getting anything. You are not seeing anything. You don't look like what God created you to be. Jeremiah 2:21 inasema nilipanda mbegu nzuri lakini nimepata zabibu. Psalms 119 and verse 63.
Mimi ni mwenzao watu wote wakuchao na wale wayatiao mausia yako.
62.
Katikati ya usiku nitaamka, nitakushukuru
Katikati ya nini?
sababu ya hukumu zako za haki.
Judgment. If there's anything you want to pass judgment about scripturally, go and pass that judgment at midnight. Kama kuna mtu anataka kuweka usiku. Yale mambo mnaona yakifanyika mchana huwa yamefanywa usiku. Kanisa lazima uamuke. Wale mnafanya biashara na kuomba ile maombi ya kushukuru. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa kazi ya leo. Yote nimeomba na hata ile sijaomba unajua. Amen. Hiyo ni maombi ya kushukuru. Tunaambia Mungu nimeomba ile yote nimesema na ile hata sijasema wewe unajua. Inaitwa maombi ya summary. Summarize everything. Don't judge the day during the day. You judge the day at night. You command before the light has come. And that's why Jesus used to wake up at dawn before sunrise. Can we go to Psalms 19 verse 1? Can we read from there?
Mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu,
Mbingu za uhubiri utukufu So unaweza ukaona mbingu lakini mbingu inaongea. Twende.
na anga laitangaza kazi ya mikono yake.
Na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Kuna watu na kuna vitu huwa vinaongea lakini havisikiki. You must know how to silence anything that is speaking, anything that is above your life, that is speaking contrary to what God has prepared for you, you must silence it. Hallelujah. Can we go to verse 2?
Mchana husemezana na mchana.
Hebu sikia hiyo. Rudia tena kwa sauti ya mhubiri, sauti ya mhubiri.
Mchana husemezana na mchana.
Mchana husemezana na mchana. Hebu salamia mtu mwambie sikia hiyo leo. Mchana huwa unaongea. Are you getting that? Did you get that point? Wewe Ona tu siku imekuja namna hii, wewe uone tu kumeangaza, usikie ati kumenyamaza. Kunyamaza. Mchana husemezana na mchana. Mchana ukawaambia mwingine vile tulimfanya jana, hata kesho tumfanye hivyo hivyo. Wanapishana. Mtu akimaliza hii siku anapatia mwenzake. Ile mbio ya kupokezana vijiti inaitwa nini? Relay. Siku husemezana na siku. Na hiyo ingine,
Usiku hutolea usiku maarifa.
look at that. Usiku hutolea usiku maarifa. What is going to be done at night? Things don't just happen. Things are programmed how they are going to happen. Siku inaambia siku, vile tulifanya Kamau jana, vile tulifanya Mwangi na kupatia uwezo. Thursday, uko wapi Thursday? Hoe. Ambia mfanyie vile tumemfanyia. Lakini mtu anayejua ya kwamba siku huongea na siku nyingine, atasimama atangaze kila ajenda ya shetani iliyofanya kazi jana itafanya kazi leo. You have power to stop them. Glory be to God. You have power to stop the trend. Hebu nyosha mkono useme kila roho ya mazoea ya shida za shetani unifuata, kila kalenda ya shetani kuleta uovu wake na uharibifu wake kwa maisha yangu, kuanzia leo nimemnyamazisha kila mbegu ya maneno inayoongewa na usiku, nimenyamazisha na nimeng'oa kila mbegu ya maneno ya shetani na maneno wa usiku, ninanyamazisha, ninang'oa, ninaharibu in the name of Jesus. Glory be to God. Au husemezana. Hebu niambie sasa, Mkristo ambaye ana assume ananyamaza, mpe mtu hapa, mwambie kutoka leo usinyamaze. Mwambie kutoka leo usinyamaze, ongea usiku, ongea mchana, ongea, nyamazisha hiyo ambayo inaongea kinyume chako. Glory be to God. You must be serious, kwa sababu wanapoongea, let me talk something here. Computer fanya vile inafanya kwa sababu imeprogram. Kweli ama si kweli? Ukifinya A inaandika pale, imeconnectiwa hapa kwa keyboard screen. Ukifinya A na A. So spiritual world, you need to go into the spirit and deprogram every program that days communicate with. That's why the book of chapter 3 inasema kwamba when every day you wake up, make sure you command your morning. Luke, Mark chapter 1 and 24 pale, Yesu akaamuka usiku wa manane, asubuhi na mapema, akaamrisha siku, akasema vile kutaenda, si vile kumepangwa, anapangua kutoka leo. Ishi vile umepangiwa, ishi vile umepanga. Can you declare, I command my night, it shall be sweet dreams, no struggling, no demonic dreams. In the name of Jesus, I command my morning, I command my day, in the name of Jesus. Ukijua hiyo siri, maisha yako itakuwa na baraka. You will bring order in your spirit. Your night shall be good. Your day shall be good. You speak the word of God. This is the day that the Lord has made for me to be glad and to rejoice. Any spirit of sorrow, I bind, I silence. Every negative program against my success, I silence you, I uproot you. You will not grow in my farm. Kila roho ya shetani iliyobadilisha mbegu ya afya ikaleta magonjwa, ninang'oa magonjwa, ninaweka uzima. Na ndiposa unaona akina Shadrach, Meshach na Abednego baada ya kuomba, hata wanapowekwa kwa moto, moto hauwateketezi. Daniel anatupwa La simba, lakini simba hawamli kwa sababu already Samson, Danieli ameshajitoa akasema, I am not appetite of the lion. I love this. Can you declare, I'm not an appetite of sickness? Let's go back to the roots. Hebu sema nasafisha angani. Keyboard nzuri. Unafanya watu, ukifanya hiyo unafanya watu wanalala. Sema kiusingizi katika jina la Yesu Kristo. Usingizi ni roho tu. Let's go there. Mwanadamu ameumbwa na udongo. Kweli ama si kweli? Hata saizi ukijisugua hivi. Ndio anasema mavumbini ulitoka na mavumbini. Then Mungu mwenyewe akasema hivi, we nyoka utakuwa unakula nini? Are you getting the insight? Are you getting something there? Akasema atakula nini? Hii magonjwa mnaona watu ni kamlango kako. You need to close that door. Sema kila appetite ya kuliwa na magonjwa ninafunga hiyo mlango. Kila appetite na kila mlango wa kuliwa kwa mwili wangu, kila kiungo cha mwili wangu hakitaliwa na shetani. In the name of Jesus, I have a covenant of healing with God in the name of Jesus. Itakuumiza kama hautajua. Na akaambiwa wewe utamuuma wapi? Kwa kisigino. Na yeye akikupata, sema niko mbele. Yeye anakuuma kisigino, lakini wewe ukimpata una kichwa. Nani yako mbele? Meaning God never gave the devil power to kill you. He can harm you. And if you are wise and smart like Pastor Muturi, you can kill the devil before he kills you. Na nani mwingine? Sema kutoka leo napiga kichwa. Kila roho imekuwa inanifuata ikitafuta kuniumiza roho yangu au maisha yangu, ninaipiga kichwa twa. In the name of Jesus. Glory be to God. These are secrets that are there in the spiritual world. Every sickness can be healed. Isaiah 43 verse 2. Mtapita kwa moto na hamtateketea. Nani watapita? Pastor Muturi na nani mwingine? Mtazamishwa kwenye maji lakini hamtazama, hamtagharikishwa. Already in the spiritual world, Mungu ameshakupatia ile life jacket. Mimi siwezi kuuawa na maji. I believe in the word of God. Mungu atainua jambo na nitaelea. Can you declare, I activate my life jacket according to Isaiah 43 verse 2. I activate my life jacket. I have a covenant. No water can kill. No water can destroy my life in the name of Jesus. Kuna maroho kutoka baharini. Mama mmoja kutoka Nakuru akawa ananiambia yeye huona kitu kama maji inamwagikia kwa kichwa. Ikimwagia kwa kichwa sikia kama amenyongwa, amekunywa maji. Elimu sijui nani anaweza kuielewa. Anaanza hivyo, inakuwa it is a marine spirit. Spiritually unaweza ukazamishwa kwa bahari. Sijui kama mnasikia kuna wanaenda kwa bahari wanaingia. And all these things. Unahitaji kujua kwamba katika spirit world yako unaweza kuvaa life jacket. No marine spirit, mapepo yanayotoka baharini itakuja kukunyonga. Am I making sense? Unaweza ukavaa ya proof. Adui atakaye moto uchomeke, hautachomeka. There is power in the word of God. God said, and what he said. Let me.
Teach you something. How do you upgrade your tongue? How do you upgrade your words? It's by confessing the word of God. Can we go to the book of Psalms 33?
Maana yeye alisema, ikawa, na yeye akasimama.
Good. Ndio nimekuambia usitake jokes as jokes. Inategemea huyo mtu una uwezo. Maana yeye alisema ikawa, akaamuru two levels. Kuna level ya kusema na kuna level ya kuamrisha. Aha. You command, let there be, let there be, let there be compromise. Let me teach you something. Kings do not speak, issue decrees. Mtu hapa mwambie ya mfalme